Malaika wanaimba, Bwana wastahili, Bwana wastahili, Bwana. Thank you, Lord. Wanakuabudu wakisema, Bwana wastahili, Bwana wastahili, Bwana. I like this point. Wanakuabudu wakisema, Bwana wastahili, Bwana wastahili, Bwana. Wote kwa pamoja wanakuabudu. Wanakuabudu wakisema, Bwana wastahili, Bwana wastahili, Bwana. Leo nataka nikufundishe somo linahitaji akili kubwa, imani kubwa. Ni somo la mtu kumjua malaika na kujua vile malaika anaweza kufanya kazi na watu. Ukiweza kujua hivi, hauwezi ukateswa na mapepo, majini wala uchawi. Ambatana pamoja na mimi kujifunza maarifa haya, yatakusaidia sana kwa sababu malaika wapo mbinguni na duniani. Somo hili linaitwa Mguso wa Malaika. Karibu jifunze pamoja na mimi. Somo hili ni muhimu sana na una kila sababu ya kujua kwamba malaika wapo. Watu wengi sana wanatishwa na majini, wanatishwa na mapepo, wanatishwa na wachawi, ila hawajui uweza wa kimungu alioruhusu kupitia malaika. Malaika wapo na malaika wana kazi nyingi. Leo nitakufundisha walau kazi 5 za malaika ambazo wao huwa wanazitenda, yamkini wewe hujui, lakini wana kazi. Kazi za malaika, kazi zao kuu ni mbili. Namba moja ni kumtumikia Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa 10 utaona malaika kazi yao ni kumtumikia Mungu. Lakini kazi ya pili ya malaika ni kuwatumikia watu waliookoka. Kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 1 mstari wa 14 ni kama urithi kwa mtu aliyeokoka. Sasa ili uanze kufanikiwa, ufike kwenye hatima, uweze kulindwa, uweze kuona baraka za Mungu, uweze kutembea na malaika, lazima ulijue hili neno kutoka kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 20. Biblia inasema hivi: Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mahali pale nilipokuandalia. Jitunzeni mbele yake, muisikilize sauti yake, wala msimtie kasilani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini ukisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwa Mwamori. Kumbe malaika ndiye aliyepewa dhumuni na maelekezo ya kutangulia kwenye maisha ya watu. Unajua, mtoto anapozaliwa tu anazaliwa na malaika wake, na hii inakupa evidence kabisa uweze kuelewa. Ndio maana mtoto mdogo anaweza kuanguka kwenye kitanda akatanguliza kichwa, lakini hawezi vunjika, hawezi kufa. Wale malaika wana uwezo wa kumchukua, wana uwezo wa kumsaidia, wanaweza kumlinda. Ila hapa sasa nataka nikufundishe kazi 5 za malaika. Na hizi kazi malaika hufanya pamoja na watu waliookoka, watu waliorithishwa watembee na malaika. Kazi ya kwanza ya malaika ni ulinzi. Malaika wamepewa wajibu wa kumlinda mtu aliyeokoka. Kama vile unavyoona mtu analindwa na hilizi, analindwa na majini, mapepo, na mtu aliyeokoka lazima ajue kwamba ana ulinzi wa malaika. Ndio maana kitabu kile cha Zaburi ile ya 34 mstari ule wa 7, Biblia inasema Malaika wa Bwana huwazunguka wamchao na kuwaokoa. Ila ukisoma kwenye ile Zaburi ya 91:11 yenyewe inazungumza kwa habari ya ulinzi wa kimungu kupitia malaika, kwa sababu malaika hufanya kituo kwa wale wamchao. Sasa malaika hawa wapo special kwa ajili ya ulinzi. Ndio maana hata wakati wa Yesu anapandishwa juu ya kinara kirefu sana na shetani, alafu anamwambia jitupe paka chini, maana imeandikwa atatuma malaika nao watakuokoa. Kwa malaika kumbe wapo toka enzi hizo, na hata shetani anaelewa hili ya kwamba malaika wapo na wanaweza kuokoa, wanaweza kulinda. Sasa hili naomba nikuweke wazi upate kuelewa. Kuna majira mengine unaweza kuwa unatoka nyumbani kwako, moyo wako una sita sita, lakini unafika mbele unaiona ajali inatokea. Kwa bahati nzuri tu ile ajali ikakukosakosa, sio kwa sababu ile ajali haikupangwa. Pale katikati ya ile ajali kuna malaika walikuja wakakuokoa. Kazi ya malaika ni kuhakikisha ulinzi kwenye maisha ya mtu aliyeokoka. Ndio maana kwenye hiyo ajali kuna watu walikufa wakabakia. Ndio maana kwenye hiyo ajali umepata ajali ya pikipiki kwenye lami, lakini umekuwa salama. Kuna wenzio wameanguka kwenye mchanga na wamepoteza maisha, wamevunjika viungo vyao. Kwa sababu gani? Ulinzi wa kimungu ukiwa pamoja na wewe, kwa uweza wa malaika utabakia kuwa salama. Na watu wengi sana huwa hawaamini kama kuna malaika. Ila mwishoni mwa somo hili nitaamuru malaika waje kwako, alafu waanze kukulinda, kwa sababu ukilindwa na malaika hakuna kitakachokuja kudhuru maisha yako. Mtu mbaya anapokuja kwenye maisha yako, iwe ni usiku wamekuja wachawi, kuna muda mwingine unalindwa na malaika. Wale wachawi wanakuja, wanakimbizwa, wanaona moto, wanaona kana kwamba wamekushindwa. Sio wewe, ila yule malaika wa ulinzi ndiye aliyekulinda. Malaika wa ulinzi ndiye aliyekusaidia. Kwa mtu ukiwa una uwezo wa kujua kwamba kuna ulinzi wa kimalaika, hauwezi ukalala kwa uofu, huwezi ukalala kwa uoga uoga, kwa sababu unajua kabisa mimi niko hapa nalindwa na malaika. Na hili acha nikwambie ukweli, malaika wakiwa wanakulinda, hata kama mabaya yatainuka hayawezi kufika kwako. Ndio maana mimi nakumbuka ni mara nyingi sana nimekoswakoswa na ajali. Nimewahi kupanda kwenye basi watu wamekufa mpaka karibia siti niliyokaa, lakini mimi nikabakia kwa salama. Na kwa mara ya kwanza mimi kujua kwamba malaika wana uwezo wa kulinda, mara yangu ya kwanza kupandisha mlimani kwenda kufanya maombi ya kufunga. Sitasahau hiyo siku tulikuwa tunafunga maombi ya tatu kavu. Tulikuwa watu kama sita, tumetawanyika kwenye mlima wa maombi, ni polini kabisa usiku. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Kulikuwa na mbalamwezi kali sana inapiga, yani hata chini unapaona, kila mahali unapaona. Mimi nikaona ni aheri niende nitafute sehemu, hiyo sehemu ambayo ilikuwa na mti, nikatafuta kivuli kwa chini, nikasema nakaa hapa. Kwa nikajilaza pale, wenzangu wako kule na wao wanaendelea na mambo yao na maombi, kwa sababu umeshafunga sasa, njaa inauma. Ndo mara ya kwanza sijazoea kufunga, njaa inauma, usingizi hauji. Sasa wakati nimelala nikainua macho yangu kuangalia juu, nikaona mbona hapa kwenye mti kama kuna nyoka. Naona kabisa kwenye mti pale kwa juu kama kuna nyoka. Ila akili nyingine inaniambia yule sio nyoka. Akili yangu inaniambia yule nyoka. Nyingine inasema sio nyoka, hawezi kuwa nyoka yule. Nikatulia pale kama dakika kadhaa hivi. Baadaye nikaachana na yale mawazo. Nakuja kuinua macho tena, kile kitu nilichokuwa nahisi ni nyoka kikawa kimepotea pale, sikukiona. Akili kanicheza haraka, nikasema yule alikuwa nyoka. Nataka kuinuka, nikaona kumbe yule nyoka ameshuka kutoka pale juu nilipomwona, ameshasogea, na pale kulikuwa na miti imekaa namna hii. Kwa ameshuka amesogea kwa hapa kabisa karibu na mimi. Mimi nikiwa nimelala pale chini, nikawa najisikia ndani mwangu kana kwamba yule nyoka amenisogelea ili aning'ate, kwa sababu alikuwa mkubwa sana. Kwa nikaanza kujiongoza mwenyewe rehema na toba, naomba pale na nakemea sasa. Nashindwa kupiga kelele kwa sababu najua nikipiga kelele amkini ataning'ata.
Akili yangu yenyewe hata kukimbia haiwezi. Lakini muda ule niko pale, nikashangaa yule nyoka akashuka kwa spidi sana. Alipoanguka tu chini, akaanguka kwenye majani, na mimi nikakimbia. Wakati nakimbia, yule nyoka akabakia mule anapiga makelele makelele kwenye majani yale, anagalagala kwa kelele sana. Nikafika kule kwa wenzangu nikamwambia, jamani kuna nyoka. Wakaniambia sasa kama kuna nyoka sisi tufanyaje? Sisi tumekuja kwenye maombi, hama huko njoo tukae huko. Asubuhi tulipoamka, mimi akilini mwangu nilisema sitakaa tena kwenye maombi mlimani, mimi naondoka. Kama mambo yenyewe ndo haya ya nyoka, no, mimi naondoka. Lakini wakati ule najiandaa niondoke sasa, nawaambia bwana mimi nataka kuondoka. Wale wakasema tupitie kwanza pale twende tukaoge kwanza, maana tulikuwa tunaenda kuoga kwenye mto tu. Tunashuka chini tunatembea hivi, tukamkuta yule nyoka amekufa. Ni nyoka mkubwa sana mweusi, amekufa, lakini kilichomuua ni siafu. Kumbe siafu alikuja pale, wakawa wametengeneza kama ule uzio wao, wamezunguka kwenye ule mti, wamenizunguka na mimi, wamezunguka kabisa mahali. Kumbe nyoka aliposhuka ilikuwa lengo kumbe aning'ate mimi, lakini Mungu aliwatumia wale siafu. Unajua siafu waligeuka kuwa walinzi kwangu na kunisaidia. Toka siku hiyo nikaanza kuelewa kumbe Mungu ana uwezo wa kumlinda mtu. Ana uwezo wa kumlinda mtu. Ndio maana watu wengi sana tunaishi maisha laiti ungepata kujua watu wabaya walivyokuwazia mabaya. Na hiyo yote wewe unalindwa na malaika. Toka kuzaliwa kwako unalindwa na malaika. Macho yako tu yakifunguliwa siku moja ukapata kuona kuna malaika wengi sana wako upande wako. Ndio maana mtu mmoja akapaza sauti akasema, Bwana wangu tunakufa, tunaangamia, maana jeshi limeshatuzunguka kila mahali. Elisha akaomba akasema, Mungu wangu naomba mfungulie macho apate kuona. Biblia anasema alipofungua macho akaona jeshi la farasi wa moto limezunguka kilima chote. Ndio pale akajua kumbe walio upande wetu ni wengi kuliko wa maadui. Mimi nataka nikuthibitishe, kazi ya kwanza ya malaika ni kukulinda. Ukiwa unaenda kulala, ukiwa unaona hapa kuna mabaya, tamka, sema, malaika wa ulinzi ingia lindoni sasa. Kwa sababu malaika ni mijori, tumepewa watutumikie. Kwa hiyo una uwezo wa kumcommand, una uwezo wa kumpa order, unamwambia ingia kulinda sasa. Unaenda kulala, mwambie malaika wa ulinzi aingie hapo akulinde. Kazi ya pili ya malaika, malaika ana uwezo wa kukutia nguvu wakati wa majaribu. Ukisoma kitabu kile cha Luka 22:43 utamwona Yesu sasa. Yesu anauona msalaba na mateso na aibu na fedhea. Biblia inasema wakati anaomba Getsemane, hata jasho likamtoka kama damu, walitokea malaika kumtia nguvu. Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 7 utamwona nabii amefika mahali amechoka sasa. Amekata tamaa kwa sababu njaa inauma, anaona kufa, haoni tumaini. Biblia inasema malaika akamtokea akamwambia, inuka unywe ule, kwa maana safari hii inakuhusu. Biblia inasema akainuka akala na akanywa, akatembea mwendo wa siku 40. Angalia kwa habari ya Ishmael na Hagar. Wako mahali kwa jangwa, kiu ya maji, mtoto anatakiwa kufa. Biblia inasema malaika akatokea pale akawajazia kiliba tena kwenye maji. Kwa kiliba kikajaa maji. Malaika ndio wamepewa jukumu zuri la kumpa mtu nguvu wakati wa majaribu. Kwa sababu majaribu yako unaweza ukapitia, unamshirikisha ndugu, rafiki, wale ni wanadamu. Wanaweza kukubadilika leo, wanabadilika kesho, watakucheka, watakuzomea. Ila malaika yeye akija kwako, yeye ndiye ana nguvu ya kukutia nguvu wakati wa majaribu. Kwa muda mwingine unapokutana na majaribu makubwa, hauwezi kuvuka, umekata tamaa, omba maombi haya, ita malaika wa msaada wakati wa majaribu. Uliza tu, sema, uko wapi malaika?
We malaika uwapae nguvu watu wakati wa kujaribiwa, uko wapi malaika? Mwite huyo malaika. Ukiweza kumwita huyo malaika, utaanza kuona vile Mungu anaendelea kutokea kwenye maisha yako. Kazi ya tatu ya malaika, malaika wana uwezo wa kuleta majibu ya maombi yako. Unajua watu wengi wanaomba lakini hawapati majibu kwa wakati, kwa sababu hawajui hata kuwawajibisha malaika walete majibu ya maombi yao. Ukisoma Daniel ile sura ya 9 utaanza kuona Daniel alikuwa na maombi, na yale maombi yalijibiwa mapema sana, isipokuwa yalizuiliwa mahali mpaka malaika alipoamua kuyaleta majibu ya Daniel. Angalia kitabu cha Mwanzo, tunamwona mtu anaitwa Ibrahim na Sara. Wakati huo wameshaomba mpaka wameenda uzeeni, na Biblia inakuja inatufundisha kitu cha ajabu sana. Walikuja tu watu watatu vijana, wakawakaribisha, wakawapikia chakula, vijana wakala, wakawabariki, wakasema mwakani majira kama haya Sara utazaa mtoto. Wao walijua ni watu, kumbe ni malaika. Wameshaomba, wamekata tamaa. Ndio maana hata Sara akacheka tu, kwa sababu wameshaomba mpaka wanaona wamezeeka sasa na hakuna walichojibiwa. Ila kumbe malaika akitokea kwako, maombi ambayo umeyaomba muda mrefu sana yataanza kuleta matokeo na majawabu. Kwa lazima uanze kuelewa kwamba kuna muda mwingine unatakiwa kumwambia malaika wangu uletae majibu ya maombi yangu. Uko wapi malaika? Ninayangojea majibu yangu. Umeomba kuolewa muda mrefu, mwambie malaika, malaika, ninangojea majibu ya ndoa yangu, nangojea majibu ya kazi yangu, nangojea majibu ya uponyaji wangu. Mwambie malaika. Malaika wana uwezo wa kuleta hayo majibu. Ndio maana Yakobo amepata changamoto nyingi, wanagombana na Esau kila mahali, kila mahali. Kuna muda tu Yakobo akagundua hilo swali, akasema mwenye majibu ya maisha yangu ni huyu malaika. Yakobo akapambana naye usiku kucha. Biblia inaniambia hivi, ndipo Yakobo akamwambia, usiponibariki wewe mimi sitakuachia. Yakobo akamng'ang'ania malaika. Malaika akamwambia, kuanzia leo hautaitwa Yakobo, wewe utaitwa Israel. Sijui unaona? Kumbe kuna muda mwingine maombi yetu yanaletwa majawabu yake na malaika. Unapoomba muda mrefu sana, umeona hakuna majibu, hakuna matokeo, rudi mwite malaika wa majawabu. Mwambie malaika wa majawabu, come here, nianze kunijibia, nijibie haya, maana nimeshaomba muda mrefu sasa. Kazi ya nne ya malaika ni kuwatumikia watakatifu. Mtakatifu yoyote yule anayenisikia leo hii, wewe wanaostahili kukutumikia ni malaika. Malaika una uwezo wa kumtuma. Sasa hivi hapa unaomba, unamwambia malaika, ninaomba nenda kijijini kwetu, kavunje lile agano, kaharibu vile vibuyu, kaharibu zile shanga kijijini kwetu. Malaika anaanza kutumika. Ni kama vile unavyoona rais wa nchi anapotoa tu oda mara moja tu, anasema labda njia ya Dodoma ifungwe. Hakuna mtu anauliza swali, beria inawekwa kweli? Inazuiliwa kabisa njia. Haijalishi inapitisha kitu gani, kwa sababu tu aliongea ni rais. Lakini Biblia inatuambia na sisi pia ni wana wa kifalme. Sisi tulihamishwa kwa pendo. Kwa sisi pia tuna elementi za kifalme. Unapotamka malaika, kwa sababu wanatumikia ule ufalme. Kwa unapotamka malaika anaanza kutumika pamoja na wewe. Anaanza kutumika kulingana na wewe, kitu gani umeoda, kitu gani umeagiza. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Wafalme wa kwanza kabisa ile sura ya 19 mstari wa 7, utaona vile malaika wanaweza kutumika. Kumbe malaika unaweza ukamtuma na anaweza akafanya jambo kulingana na wewe kile ambacho unataka. Kazi ya mwisho ya malaika ya tano, malaika wana uwezo wa kufanya mapigo na kupigana dhidi ya adui zako. Malaika ana uwezo wa kupigana vita ambayo wewe umeshindwa kupigana. Ana uwezo wa kuwapiga watesi wako ambao walikuwa wakikupiga na kukuonea. Ni wapi sasa? Tunaona kwenye Biblia Israeli wameshatumikishwa vya kutosha, Wako Misri muda mrefu, miaka zaidi ya 400. Lakini sasa wamejitahidi watoke pale, wameshindwa. Wamefanya mapigo yote, imeshindikana. Pigo la mwisho lililowasababisha Israeli watoke sio Musa, ni malaika. Malaika aliyekuwa akipita kwenye kila nyumba isiyokuwa na damu kwenye mimo ya mlango, aliangamiza watu. Aliachia mapigo. Kumbe malaika, pigo aliloliachia Misri ndio lililosababisha Israeli kutoka. Mapigo ya Musa hayakutoa wana wa Israeli, ila alipokuja malaika mapigo yakaruhusu wakatoka. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ile ya 19:35, Biblia inasema ikawa wakati huo malaika wa Bwana alitoka akaingia katika kituo cha Waashuri akawapiga watu 185,000. Kumbe malaika ana uwezo wa kupigana kwa sababu ya maisha yako. Na leo hii natamka hapa, ikiwa kweli Mungu ametufundisha kuwa malaika wapo, natuma malaika wapigane na adui zako, wapigane na watesi wako. Malaika watoke na hasira ya Bwana, wakushindie mahali ambapo unashindana kila mwaka, kwenye kile kifungo ambacho kimekushikilia muda mrefu, malaika wa Bwana waje hapo wakupiganie. Na leo hii nataka niruhusu sasa uwezo wa malaika uanze kutembea kwako. Unapokuwa unaomba maombi, unamsihi Bwana, unamuuliza Mungu, umeomba kwa muda mrefu sana, fahamu pia una uwezo wa kuwatumia malaika. Usishindwe na watu wanaofuga majini bwana. Ifike kipindi na we mwenyewe uweze kuongea na malaika. Mwambie malaika wangu, sasa hivi mwaka huu 2026 nataka kuona habari njema, habari nzuri zinatokea kwangu. Ataanza kuhusika malaika Gabriel. Unaposema kwenye vita, ataanza kutokea malaika Mikael. Kwa malaika wako wengi sana. Ni wewe tu maamuzi yako kwamba unamtaka malaika yupi kwa wakati gani na unataka kufanyia kitu gani. Na zaidi ya yote, Waibrania anakuambia usiache kupokea wageni, maana kwa namna hii wengine walipokea malaika. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.